Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, fama thabata lirijali fil ibada, yale yaliyothibiti kwa huyu mwanamume kwa ajili ya mambo ya kufanya ibada, thabata linnisai kadhalika, yamethibiti kwa wanawake vile vile kwenda kuyafanya hayo mambo ya ibada, illa bidalili, isipokuwa kukiwepo na dalili. Na maanisha maneno haya, Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kutoa amri zake ndani ya Qur'an kwa mwanamume na mwanamke juu ya masala ya ibada. Amri hii inapokuja, mwanamume na mwanamke wote wanatakiwa wawajibike, wayafanyie kazi maamrisho ya Allah jalla fi'ula. Lakini vile vile ikiwa mathalan kutakuwa na dalili ya kuonyesha ya kwamba masala ya ibada ya aina hii ni maalumu kwa wanaume, basi itakuwa ni maalumu kwa wanaume. Na ikiwa mathalan imekuja masala ya kiibada ya aina hii itakuwa ni maalumu kwa wanawake, basi itakuwa imebaki kama ilivyo kwa wanawake. Lakini ikija ya kwamba moja kwa moja mwanamume na mwanamke wameamrishwa waweze kuifanya ibada hiyo, basi watu wote watawajibika kuyafanya mambo walioamrishwa na Allah jalla fi'ula. Fayajibu alayhinna siyamu, wanawake wanalazimika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wayustahabu lahunna, na imependekezwa kwa wanawake hao al-ikthara min tilawati al-Qur'ani, kufanya wingi vile vile wa kuisoma Qur'an. Lakini leo inasikitisha ya kwamba masala ya kuisoma Qur'an, masala ya kusoma kitabu cha Allah jalla fi ula, khasatan fi shahri Ramadhan, huwa linaachiwa jambo hili wanaume peke yake, na hali ya kuwa mwanamke huyu vile vile anahitajika aisome Qur'an, asome kitabu cha Allah jalla fi ula. Wal infaqi fi sabilillah, na mwanamke vile vile anatakiwa atoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wanawake ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia uwezo. Kuna wanawake ambao Allah jalla fi ula amewajalia mali. Sasa jambo kama hili la kusaidia wajane, mayatima na wale ambao ni mafukara na masikini si jambo la wanaume peke yao. Kama mwanamke Allah jalla fi ula ameweza kupewa uwezo na Allah jalla fi ula, anatakiwa ajitengenezee pepo yake na aiandae pepo yake kwa kuitoa mali yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nakumbuka hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpokezi wa hadithi anasema ya kwamba maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam imma aliyasema katika idi ya mfungo tatu, yani Idul Adha, idi ya kuchinja, au idi ya mfungo mosi ambayo ni idi baada ya Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuongea na wanaume akaja kwa upande wa wanawake akawaambia, ya ma'ashara nisa, enyi mkusanyiko wa wanawake, tasaddaqana, toeni sadaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia kina mama, anawaambia wanawake, tasaddaqana, toeni sadaka, wa akthirna alistighfara, na mufanye wingi jambo la kumuomba msamaha Allah jalla fi ula. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia wanawake hawa maneno haya mazito? Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, kwa nini ameweza kuwahimiza watoe sadaka na kuleta msamaha kwa wingi?
Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa inni ra'aytukunna akthara ahli nnar, hakika yangu mimi nimewaona nyinyi wanawake mtakuwa wengi motoni. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ili muweze kusalimika na moto wa Allah, ili Allah aweze kuwaweka mbali na moto wake, basi fanyeni jambo la kuweza kumuomba msamaha, fanyeni jambo la kutoa sadaka nyinyi wanawake. Na sio lazima uwe na miji mali mingi, hapana. Kile ambacho ni kidogo Allah jalla fi'ula amekujalia nacho, unaweza kukitoa sadaka, ili iweze kuwa sadaka ile ni chanzo na sababu kukuepusha wewe na moto wa Jahannam. Wanawake wale wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini tutakuwa wengi sana katika moto wa Jahannam? Mtume akawaambia, antunna tukthirna al-la'na, nyinyi wanawake mnakithirisha mambo ya kulaani lani. Wanawake kazi yao huwa wanatoa maneno machafu. Jambo dogo akiudhiwa hata na mwanawe, basi anaweza kutoa neno ambalo ni baya, hali ya kuwa neno lile wala hatii fikra na mawazo. Huenda wakati analisema ikawa neno lile litapanda kwa Allah jalla fi'ula, na Allah kulijibu neno lile, na mtoto akawa kama alivyolaaniwa na mama yake kama yule. Antunna tukthirina al-la'na, nyinyi wanawake mnakithirisha kulaani laani. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile akasema, watakfuruna al-ashira, na mnapinga na kukanusha kila wema na ihsani ambao mnafanyiwa na waume zenu. Leo mwanamke mfanyie kila aina ya jema, mfanyie kila aina ya zuri, lakini mwanamke yule inaweza kufikia mahala akayasahau mazuri yote ulomfanyia kwa sababu ya kuteleza kwa jambo moja dogo tu peke yake. Akaweza kukwambia tangu unioe sijaona wema na wala mazuri kutoka kwako. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hali hii ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wanawake hawa, tasaddaqana, toeni swadaka na mkithirishe kuomba msamaha kwa Allah jalla fi ula. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiitaka hadithi hiyo imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 79. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, ni hadithi ya 7980. Ikhwata al-iman, wal infaqi fi sabilillah, na mwanamke anatakiwa atoe katika njia ya Allah jalla fi ula. Wa qiyamil layl, mwanamke anatakiwa asimame usiku kwa ajili ya kufanya ibada, kwa ajili ya kumlilia Allah jalla fi ula. Wal ijtihadi fi dua, na ajitahidi vile vile katika kumuomba Allah jalla fi ula. Wa ghairu dhalika min alqurbati wat-ta'at, na mengineyo yasiyokuwa hayo kutokamana na mambo ya kumweka karibu na Allah na mambo ya kumfanyia taa Allah jalla fi ula. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna nisaa shaqaiqur rijali, hakika ya wanawake ni tumbo moja na wanaume. Mfano, umezaliwa na dada yako mama mmoja baba mmoja, umezaliwa na kaka yako baba mmoja mama mmoja, wewe tunakuita Wewe na dada yako, wewe na kaka yako ni tumbo moja. Na mwanamume na mwanamke vile vile kwenye masala ya ibada ni tumbo moja na mwanamke. Mwanamke ni tumbo moja na mwanamume katika masala ya ibada. Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyasema wakati fulani. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa swali, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, je, mwanamume anapolala baada ya kulala akaamka akakuta sehemu yake ya siri kuna majimaji, mwanamume huyu anatakiwa kuoga janaba? Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, falyaghtasil, anatakiwa aoge janaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaongezea kusema, na ikiwa amelala akaota kwamba anakutana na mwanamke kwenye ndoto ile, lakini akiamka hakuna majimaji sehemu ya siri, Mtume akasema asioge mtu kama huyo. Ad-dinu yusr, dini ni nyepesi sana. Hapa moja kwa moja kulikuwepo na mama mmoja anaitwa Ummu Sulaimi, akamwambia ya Rasulallah, na je mwanamke naye anapolala akaota akaona majimaji kama mfano ya yule mwanamume alivyoyaona, je na yeye anafanyaje? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia faltaghtasil, na yeye aoge. Unaona kwenye masala haya sio kwamba eti mwanamume akiingiliana na mke wake basi mume ndo akaoge janaba mwanamke asioge. Hapana, wote wameshirikiana, wanatakiwa waoge janaba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuyasema maneno hayo ya kuhusiana na kuoga kwa wale walioota kwenye ndoto zao wakatokwa na manii au wakatokwa na spams, Mtume ndio akasema inna nisaa shaqaiqur rijal, hakika ya wanawake ni tumbo moja na wanaume, yani kwenye hukumu ya dini yetu. Hadithi hii ni sahihi, kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1983.